Two video, 2, 3.
Shirikiana na zinaendelea kushirikiana katika kuendesha kambi za matonsils pamoja na vinyama vya pua. Kwa takriban sasa kambi 9 zimeshaendeshwa katika hospitali hii ya makao makuu ya JKU kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Licha ya hivyo, kurejesha nguvu zile za wananchi kuwafikia wao wenyewe, Zanzibar Outreach Program imeona sasa iko haja ya kuanzisha au kuleta mradi huu wa maji katika hospitali hii ya makao makuu ya JKU iwe kama ni kielelezo, alama na ishara ya utendaji wetu, ushirikiano wetu na vile vile umoja wetu tulionao katika kipindi chote hicho tangu tuanze ushirikiano kati yetu na Zanzibar Outreach Program. Napenda sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Zanzibar Outreach Program kwa mashirikiano ambayo wanaonesha kwa hospitali, lakini kwa jeshi kwa ujumla. Mradi huu ambao umewekwa hapa utawafaa wananchi ambao wanakuja kupata huduma za afya katika hospitali yetu hii ya makao makuu ya JKU, lakini vile vile na maaskari ambao ndio wanakuwepo hapa muda mrefu kwa kipindi chote cha ufanyaji wao wa kazi. Baada ya hayo machache, ningelipenda kumkaribisha mjumbe kutoka Zanzibar Outreach Programs ili na yeye aseme machache na baadaye kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa utumishi wa Jeshi la Kujenga Uchumi.
Ndugu mgeni wa heshima, ndugu Dr. Saidi, katibu mkuu wa Zanzibar Outreach Company Program. Leo ni ufunguzi wa namna pekee kwa sababu ni mara ya mwanzo kutokea yaliyotokea hapa. Kwanza ni mara ya mwanzo kushindwa kujua watu wangapi watafaidika na mradi huu. Siku zote nikisimama hapa pahali kama hapa kusema kuwa tunatarajia mradi kama huu mradi wetu huu utafaidika, idadi hii watafaidika, lakini leo jawabu kama hilo halikupatikana kutokana na watu tofauti walio wengi kabisa wanaokuja mara kwa mara hospitali, wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali, kwa hivyo huwezi kukisia watu wangapi wanafaidika. Na la pili, kama alivyosema Afande Saidi, kwa ushirikiano wa muda mrefu, ule ni udugu wa muda mrefu, na bila ya urafiki udugu hauendelei au hauwi mzuri. Lazima udugu uwe na urafiki. Kwa hivyo tenki hili ni alama ya urafiki wa udugu uliopo baina ya JKU au hospitali ya JKU na ZOP. Kwa hivyo hili tenki hasa sasa ni mali ya JKU, Zanzibar Outreach Company Program. Kazi yake ilikuwa ni kuleta na kuwafanyia program iliyopasa, halafu kukabidhi. Kwa hivyo nawaambieni rasmi kwa hii ni mali ya hospitali ya JKU. Kwa hivyo mimi nimekuja kukabidhi na wala sina maneno mengi.
Kwa hivyo si mtu msemaji, ningemwona muomba mgeni wa heshima anyanyuke nimkabidhi rasmi mzee na kukabidhi rasmi mradi wa maji wa kuwanufaisha wagonjwa, wanakambi na wengine wote. Kwa hiyo tunakukabidhi rasmi.
Na mimi kwa niaba ya mkuu wa JKU na uongozi mzima wa JKU pamoja na hospitali tumepokea mradi huu na tunashukuru sana
Asante.
kukutana hapa katika shughuli fupi ya makabidhiano ya mradi wa maji ambao umejengwa au umedhaminiwa na Zanzibar Outreach Program kama ni sehemu ya sadaka yao au ni sehemu ya msaada wao kwa ajili ya huduma ya maji katika eneo hili la hospitali pamoja na wananchi wa eneo hili kwa ujumla. Kwa niaba ya mkuu wa JKU na uongozi wa JKU wote niseme kwamba mradi huu tumeupokea, lakini kwanza tumeupokea mradi huu kwa nia njema na tunaahidi kuutunza na kushughulikia upasavyo kama ulivyotukabidhi. Siku baada ya siku tutakuwa tunauangalia kwa makini, kwa sababu ni sadaka yenu, manufaa ya wananchi wa eneo hili. Kwa hiyo tutakuwa tunauangalia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba unakuwa ni endelevu na tunautunza kwa muda mrefu kwa ajili ya manufaa ya watu wa eneo hili. Lakini pili, tunawashukuru pia kwa sadaka hii. Mlilolifanya ni jambo kubwa na linastahiki heshima na pongezi kwa ujumla. Kwa hiyo kama tulivyosema, tunaahidi, na kama mlivyosema hapa ni ushirikiano wa muda mrefu, na huu ni mwendelezo tu wa ushirikiano ule zaidi ya miaka mingi. Kwa hiyo na sisi tunathamini ushirikiano huu, na kwa sababu miaka imekuwa ni mingi, sio ushirikiano tu, umekuwa ni udugu. Kwa hiyo tunathamini sana kwa hichi kinaweza kaonekana ni kidogo, lakini ni kikubwa na chenye thamani. Kwa hiyo na mimi kwa mkuu utumishi na kwa niaba ya uongozi wa JKU tumeupokea kwa nia safi na tuahidi kuutunza ili sote tuwe tunanufaika kwa mradi huu, na pia itakuwa ni sadaka tujaria kwa nyinyi waanzilishi na sisi ambao tutakuwa tunautunza.